Lengo kuu la serikali lililopelekea kuchukua uamuzi wa kuanzisha tawi la IIT hapa Zanzibar kwa kushirikiana na serikali ya India ni kuleta maendeleo ya nchi yetu na watu wake kielimu, kiuchumi na kijamii. Serikali imeamua kwa makusudi kuanzisha kampasi hii ili kuharakisha utekelezaji wa mipango yetu na kufikia maendeleo yanayotarajiwa.
Lakini alhamdulillah support ya Mheshimiwa Rais ilikuwa kubwa sana kwetu na alitupa comfort na trust ya kutuaminisha kama tunaweza na tunaweza kulisimamia hili. Mheshimiwa, tunakushukuru, tunakushukuru sana sana sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwazidishia hekima na busara katika kutuongoza sisi wasaidizi wako katika kutekeleza yale ambayo ni vipaumbele vyako kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipekee pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa ni rais ambaye diplomasia ya taifa la Tanzania inakuwa kwa sababu ya jitihada mbalimbali ambazo amekuwa akizichukua mkishirikiana kwa pamoja, na ndio maana marais wetu nyinyi wawili mumeongeza imani kwa nchi zote rafiki duniani kuwa na imani na Tanzania, kuwa na imani Zanzibar, na ndio maana leo tunaanzisha taasisi hii hapa Zanzibar.